أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin, wa salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi sha'nihi fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ndugu zangu katika imani, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu zangu katika imani, hatuna budi kujitambua kwamba sisi ni viumbe na kisha tufahamu kwamba yupo muumba wetu, na tutakapofahamu kwamba sisi ni viumbe na yupo aliyetuumba, tunalazimika pia kufahamu kwamba tuna haki ya kuwa na mawasiliano naye, yani tumwabudie. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika Qur'ani tukufu sura ya 4 aya ya kwanza, ya ayuha nasu, enyi watu. Tamko hili annas linatujumuisha binadamu sote.
Wazuri na wabaya, waumini na makafiri, wanaotenda mema na wanaotenda maovu, kabila zote za wanadamu na tofauti zao za rangi, tabia, madhehebu, mila, utamaduni, kike kiume, wote wanaingia kwenye hilo tamko. Insani ni mwanadamu. Kwa hiyo Allah amewaita viumbe wake wote mukallafina, wenye akili timamu, akawasemesha kwa kauli hiyo moja. Hawajaambiwa Waislamu peke yao kwa tamko hilo, wanaambiwa wanadamu wote. Aliyeumba anasema na viumbe wake, ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu. Na neno ittaqu linatokana na neno takwa, na takwa maana yake ni tabia ya mtu kujifahamu kwamba yeye ni kiumbe, akamfahamu muumba wake, na halafu akafanya mambo yake atakayoyafanya kwa mujibu wa utaratibu wa muumba. Maana takwa inatokana na neno alwiqaya. Wiqaya maana yake ni kinga. Kinga hii ucha Mungu itakukinga wewe na matokeo mabaya ya kwenda kuadhibiwa adhabu ya milele, kwa sababu safari ya binadamu ni ndefu na ina vikwazo vingi, vituo vingi atapita binadamu. Bila ya kuwa na hiyo takwa, vituo vyake vyote atakavyopita kwake itakuwa ni shari tu. Kwa hiyo anapewa indhari, awe muangalifu, achukue tahadhari mapema. Tunaambiwa mimi na wewe, kumcha Mungu ni kufuata utaratibu wake, ukajua hili baya ukawacha, hili jema ukafanya. Unafanya jema kwa kutegemea kwamba kuna siku nitanufaika na wema huu, na unaacha baya kwa kuogopea kuna siku kama nitalifanya nitakuja kuadhibika kwa sababu ya baya hili. Takwa ni tabia ya mtu kuwa na tahadhari, akawa na uwezo wa kupanga na kuchagua lipi ndilo, lipi silo, lipi lina faida na lipi lina hasara, lipi ni wema na lipi uovu. Hiyo ndo takwa. Kwa hiyo walitakiwa watu wote wawe na umakini wa kujua urefu wa safari yao na matokeo yao ya mwisho. Ya ayuhannasu, enyi watu, ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, yani ogopeni kuja kurudi kwake mkiwa mna matokeo mabaya. Mola wenu ndo nani? Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, ni yule ambaye nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na nafsi moja tu. Aliyeumbwa mwanzo ni mmoja, nyote nyinyi mnatokana na huyo. Kwa hiyo watu wajitambue, wawe weusi, wawe weupe, wawe na elimu, wasio na elimu, watu wote wanaambiwa kipindi chao hiki cha maisha ya mpito kabla hawajaondoka duniani, hiki ndo rasilimali yao ya hayo ambayo wanategemewa wajiandae nayo kwenye maisha yajayo ya milele. Hawawezi kufanikiwa kurudi salama wakiwa na mafanikio bila ya hiyo takwa Allah, kumcha Allah, kutahadhari na kuja kukosea ukenda kwake una makosa. Hiyo ndo takwa. Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, alladhi, Mola ambaye khalaqakum min nafsin wahidatin, nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na nafsi moja tu. Wa khalaqa minha, alafu Allah akaumba kutokana na huyo mtu mmoja zaujaha, akamuumbia mkewe. Kwa hiyo wakawa wawili. Huyu mmoja aliyeumbwa kwanza, kutokana na yeye mwenyewe ndo akaumbwa mwingine mwanamke akawa mkewe. Khalaqakum min nafsin wahida, amekuumbeni nyote kutokana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, alafu akaumba kutokana na hiyo nafsi moja mkewe, wakawa wawili, mume na mke. Wabatha minhuma, akaeneza kuanzia hapo kutoka kwa hawa watu wawili ambaye ni Adam na Hawa. Wabatha minhuma, Allah akaeneza kutokana na watu wawili hawa rijalan kathiran wa nisaa, akaijaza dunia kwa kuleta wanaume wengi na wanawake wengi kama mnavyoona sasa hivi, na mkawa mnatangaza ongezeko la watu, watu wamekuwa wengi. Yote Si moja. Fattaqullaha, basi enyi watu mcheni Allah. Imerudiwa tena kwa kuongeza msisitizo. Fattaqullaha, basi mcheni Allah, bimaana tahadharini na kwenda kwake na matokeo mabaya. Alladhi, Mola ambaye tasaaluna bihi, nyinyi mmeumbwa mnategemeana kwa sababu ya mpango wake Allah muumba. Tasaaluna, munategemeana, mnaombana. Wewe ukiwa unahitaji makazi, unahitaji wenzio wenye taaluma ya ujenzi wa kujengee, na hao wenye taaluma ya ujenzi wako mbalimbali, fani mbalimbali. Wewe unahitaji mavazi, uvae nguo, unahitaji msaada wa mtaalamu wa kutengeneza kitambaa, na yule ambaye atapelekewa kitambaa akakifanya kiwe nguo ukavaa. Kwa hiyo wanadamu munategemeana, tuna vipaji mbalimbali, ujuzi mbalimbali, na kila mtu ni muhimu kwa wengine. Usimdharau hata mtu ambaye kazi yake ni usafi wa choo, maana kama hayupo yule, basi watu wote duniani wangekuwa ni wachafu, hata kama wangekuwa ni matajiri. Sasa tajiri mwenyewe hawezi kufanya kazi ya plumbing, anahitaji plumber. Kwa hiyo mcheni Allah ambaye amekuumbeni muna tabia, vipaji, uwezo, ujuzi tofauti. Kwa hiyo mnategemeana kwenye maisha yenu ya duniani. Kwa hiyo hakuna haja ya kufanyiana hasadi wala kuwekeana vikwazo kwamba fulani asipande asiwe kama mimi. Kila mmoja amekadiriwa kipaji chake, ujuzi wake, na una faida na manufaa kwa wanadamu wengine. Wal arhama, yani fattaqullaha, mcheni Allah, alladhi, Allah ambaye tasaaluna bihi, munategemeana kwa sababu ya mpango wake, kama alivyokuumbeni mtegemeane. Wattaqul arhama, na muogope kuja kufanya makosa kwenye nasabu zenu. Hiyo fattaqullaha ya kwanza kasema alladhi tasaaluna bihi, halafu haikurudiwa wattaqullaha, lakini kasema wal arhama, kama kusema fattaqullaha wal arhama, ogopeni kuja kurudi kwa Allah mkawa mmemkosea. Ndio hiyo fattaqullaha, mcheni Allah. Na kumcha Allah ni kufanya vizuri uende kwake salama. Wattaqul arhama, naogopeni kufanya makosa kwenye nasabu zenu, yani mtu aliyezaliwa akawa hafahamiani na wazazi wake, ndugu zake, jamaa zake. Rahim ni ujawa au uzawa, kule kwenu ulikozaliwa. Hutakiwi ukupige pande uonekane si mtu wa watu wakawa hawakuhitaji au wewe huwahitaji. Kila mmoja awe anatunza mahusiano mazuri na familia yake. Silatu rahim ni moja katika ibada kubwa, na mwenye kuvunja hiyo basi anakuwa na ghadhabu za Allah na anakuwa na laana za Allah. Mtu ambaye kafa hafahamiani na ndugu zake, kawapiga pande au amemchukia kwa tabia zake mbaya. Ogopeni kuja kwenda kwa Allah, munakosa la kutokuwa na mahusiano mazuri na ndugu zenu. Inna Allaha kana alaikum raqiba, hakika Allah anachunga na kufuatilia kila mnalolifanya hapa duniani. Leo utakuta watu familia moja hawafahamiani, nasema mie nikifa maziko yangu fulani asihudhurie, au kwa nyumbani kuna jambo asema mie halinihusu. Kama kuna kasoro, hakuna kasoro isiyorekebishika. Murekebishe kasoro zenu kwenye familia zenu. Kwa hiyo hilo ni onyo na pia ni taaluma ya kuwataka wanadamu waishi hapa kwa mafanikio. Watakapoondoka, kila mmoja siku yake ikifika, afe vizuri, aende kwa Mola wake vizuri, awiwe radhi. Ukenda ovyo ovyo, umekosea makosa makubwa kama haya, unaenda una ghadhabu za Allah na laana zake. Ukiwa huna rehema za Allah, huna matokeo mazuri, hutoenda peponi. Pia ndugu zangu katika imani, Allah amesema katika Qur'ani tukufu, sura hiyo hiyo ya 4 kwenye aya ya nambari 58 na 59, ametuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba inna Allaha ya'murukum An tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'imma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira. Ni amri pia amewapa watu wale wale aliyosema nao huko mwanzo, watu. Inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni. Ni amri ya Allah kwa wanadamu. Anaamrisha nini hapa Allah? Ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, anakuamrisheni muwe waaminifu, amana muzipeleke kwa wahusika wake wenyewe. Hii kauli ina maana mtambuka, ina maana pana sana. Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni. Wanaoamrishwa ndio sisi. Nini tunaamrishwa? Ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, anakuamrisheni Allah mutekeleze amana kwa kuwawekea au kuwapa wahusika. Wa idha hakamtum baina nnasi, na mtakapokuwa mna mamlaka ya kuhukumu baina ya watu, an tahkumu bil adli, mutoe hukumu za uadilifu. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, Allah ni mazuri yaliyoje anayokuwaidhini kwayo, ni mawaidha mazuri yaliyoje anayokupeni Mola wenu. Yani mkienda tofauti inakuwa tofauti. Kama haya ni mawaidha mazuri, ni mazuri mkiyafahamu na kuyatendea kazi. Mkiishi na mpaka mkiondoka hapa hamkuyatendea kazi mawaidha haya, mmeharibikiwa wenyewe. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi, hakika Allah ni mawaidha mazuri yaliyoje anayokuwaidhini kwayo. Inna Allaha kana samian basira, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Anasikia yanayosemwa na viumbe wake na anaona matendo yao. Maana ya aya, wanasema wanawachuoni, sababu ya kushuka aya hii, siku iliposhuka aya hii ilishuka Maka, siku ya Fathu Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Maka, aliingia kijeshi kutoka Madina, na alijitahidi safari yake hii akaifanya siri wasishtukie watawala wa Maka. Akaingia pale na jeshi la kiasi watu askari 10,000 Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Maka ikabidi isarenda, na hawakuweza kuresist nguvu ya jeshi lililokuja, na hawakuwa na maandalizi kwa sababu walikosa taarifa. Kwa hiyo Maka ikawa imevamiwa kijeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaazimia apewe funguo za Al-Kaaba, na funguo za Al-Kaaba alikuwa nazo bwana mmoja anaitwa Uthman ibn Talha, ni mtu wa kabila ya Kikureshi ya Banu Abdidari. Yeye na ukoo wake ndio wenye dhamana ya Al-Kaaba, watunzaji Al-Kaaba. Kwa hiyo Mtume alipokuwa anatafuta funguo za Al-Kaaba, akaambiwa funguo amezishikilia Uthman ibn Talha wa ukoo wa Banu Abdidari. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaagiza atafutwe na zichukuliwe funguo apelekewe. Akachukua funguo akaenda akazipeleka, akafungulia Al-Kaaba, akafanya shughuli ya kuisafisha ile Al-Kaaba na kuvunja masanamu yaliyokuwemo mle ndani. Baada ya hapo alitaka afanye mabadiliko ya kufanya tofauti ya dhamana za uendeshaji wa mji wa Maka. Ndio ikashuka hii aya inasema, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli. Allah anakuamrisheni amana muwarejeshee wenyewe, na mnapokuwa kwenye sehemu za ukadhi au uhakimu mkahukumu baina ya mizozo baina ya watu, tendeni uadilifu. Haya ndiyo mawaidha mazuri yanayokupeni Mola wenu.
Na kwa sababu Allah anasikia na anaona, anasikia maneno yenu na anaona matendo yenu. Kwa hiyo maamuzi aliyotaka kuyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikabidi ayaache, atekeleze agizo la aya. Kwa hiyo katoka mle kwenye Kaaba akawa anasoma hii aya, ndo kashushiwa pale, akasema yuko wapi Uthman ibn Talha? Akaelekezwa alipo Uthman ibn Talha, akamwendea Mtume, anamwendea Uthman ibn Talha, wakati huo hajasilimu, ni kafiri. Akamtafuta na huku anasema maneno haya, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni enyi watu amana muwape wenyewe, na mnapohukumu baina ya watu muhukumu kwa uadilifu, isije ikakuchukueni mizozo baina yenu mkawadhulumu watu kwa sababu mlikuwa mna mizozo kabla, hamuelewani. Kwenye masala ya haki, haki itendeke hata kama yule ambaye ana haki we ni hasimu yako. Haki inatakiwa kwenye vyombo vya maamuzi itendeke. Kwa hiyo akamkabidhi ufunguo na akamwambia, huu ufunguo ni amana yenu, ni haki yenu, ni dhamana yenu kutunza Alkaaba, na hatoichukua funguo hii kutoka kwenu isipokuwa ni mtu dhalim. Bimaana atakayekunyang'anyeni ufunguo huu, huyo ni dhalim wa nafsi yake, Allah atamtia hatiani. Kuna hikma kubwa na mafunzo mengi tunayapata hapa. Kwa nini huyu mtu hajasilimu? Aliyekuja pale ni mtume wa Allah, watu waaminifu wanao wengi katika masahaba wake, angemkabidhi dhamana ile mwingine, anaambiwa amrejeshee mwenyewe dhamana ya utunzaji wa Alkaaba, waachie wenyewe. Lakini sio Waislamu, sio kazi yake yeye mtume. Kaambiwa mwachie mwenyewe, kampelekea ufunguo, akaambia hii ni amana yenu na hatoichukua kwenu yoyote isipokuwa atakuwa kadhulumu nafsi yake. Kwa nimesema ni neno lenye maana nyingi au maana pana. Kama umeaminiwa kupewa amana ya mtu au ya watu, unatakiwa uitunze kama mlivyokubaliana. Bwana, hizi shilingi zangu milioni 2 nishikie, nikikaa nazo mwenyewe nitazitumia na nina haja nazo huko baadaye. Kwa hiyo siku yoyote nitakapozihitaji nikija kwako unipe, sawa. Hiyo ni amana ngumu, kwa sababu hata kujikopesha huwezi, hujui atakuja lini. Na sharia ya dini inakutaka atakapokuja mwenyewe umkabidhi kama mlivyokubaliana, usimpige pige tena kalenda tarehe. Uaminifu ndio unaozungumzwa hapa. Halafu hawa watu wengine ambao si watu wa dini, ni makafiri. Kwa nini Qur'ani ikateremsha aya, ikateremsha maagizo watendewe haki? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ittaqu da'watal madhlumi walau kana kafira. Wewe Muislamu, ogopa dua ya mtu aliyedhulumiwa, bimaana usimdhulumu mtu mpaka akakuombea dua kwa Allah. Watu wote wanamjua Allah, ila kuna watu wenye matashi ya kupenda dunia wakaona yale maagizo ya Allah kwao ni kikwazo, hawayapendelei, lakini Allah mwenyewe anamjua. Sasa akikutwa na shida itakayoshindikana kutatuliwa na binadamu, binadamu yoyote anamjua Mola wa kweli. Hata akisafiri baharini, dhoruba ikishtadi, akajua hapa sitoki, injini zishafeli au mabaharia washachanganyikiwa, nani wa kunitatulia? Watu wote pale humjua Mungu wa kweli, na Qur'ani ndio inasema hivyo. Wanaelekea kwa Mungu wa kweli, wakamuomba kwa ikhlasi kabisa. Tena wakishasalimika na balaa, wanarudi kwenye mazoea yao. Kwa hiyo mtu aliyedhulumiwa akakosa haki yake hapa duniani, anamtambua wa kumshtakia ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo Mtume akasema, ittaqu da'watal madhlumi, iogopeni dua ya mtu anayedhulumiwa, walau kana kafira, hata kama huyo aliyedhulumiwa ni kafiri, ogopa dua yake. Fa innama alaihi kufruhu, ile kufru ni yake mwenyewe, lakini haki yake akiilalamikia kunakohusika itatendewa maamuzi, itakudhuru dua yake. Kwa hiyo amana wapewe wenyewe. Huyu mtu ni mzoefu tangu huo wakati wote unaoitwa wa ujahilia, wamegawana wenyewe dhamana za uendeshaji, wana taaluma nazo zile dhamana zao, wanazifanya kwa weledi kwa mujibu wa mazingira yao.
Wanapokea wageni for so long, kwa muda mrefu. Kwa hiyo amana hii mpe mwenyewe, ana long experience, ataitendea haki. Lakini kwa sababu utawala umebadilika, huyu atakayekuwa na amana itabidi afate taratibu za mtawala aliyepo. Huyu ni mtume. Kwa hiyo mpe ufunguo, yeye kazi yake ni kucontrol tu, kufunga, kufungua, fanya hichi, weka hichi, ondoa hichi. Lakini pia tunafunzwa kwamba binadamu hata kama akakukera mwenzako kiasi gani, huwezi kujua kipi kinaweza kikambadilisha kesho yake akawa rafiki yako. Usimhukumu kwamba huyu hafai tena, hatengenei. Huwa na matumaini, mwekee percentage ya kwamba kuna siku anaweza kuelewa akarekebishika. Allah anawajua watu ambao sasa hivi mazingira yamewabana, lakini baadaye watatengenea, watakuwa wazuri. Kuhukumu tu moja kwa moja kwa sababu ya magomvi yaliyokuwepo baina yenu ni kosa, kama ambavyo Allah pia amesema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, yasije yakakupelekeeni kufanya makosa magomvi yenu na watu wengine mliogombana kabla ya Uislamu, kwa sababu huko nyuma mlikuwa mahasimu. Uhasama wenu wa zamani usije ukakupelekeeni nyinyi, kwa sababu mnajiona waumini mna Mungu sasa, kwamba msiwatendee haki, msiwatendee uadilifu. La yajrimannakum, yasikupelekeeni nyinyi kufanya makosa, nyinyi Waislamu. Jarima ni makosa ya jinai. Kwa hiyo hata na nyinyi kuna mambo mtafanya muingie makosani, mpate dhambi pamoja na Uislamu wenu. La yajrimannakum, yasije yakakupatisheni dhambi, yasije yakakufanyishieni makosa. Shanaanu qaumin, magomvi yenu na watu fulani, au watu tuligombana, au watu hatuelewani. Kule kutokuelewana kwenu kunaweza kukakupelekea wewe kwa kujinasibisha na imani ukamdhulumu au ukamkosea. Allah anaonya yasije yakakupelekeeni magomvi yenu na watu, nyinyi yakakufanyeni mfanye makosa, mkawadhulumu, mkawatendea kisichokuwa haki. Ala alla taadilu, magomvi yenu yakakufanyeni msiwatendee uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kuweni na uadilifu mnapoamiliana na watu. Kule kuwa nyinyi ni waadilifu ndiko kuna kuwakaribisha nyinyi kwenye uchamungu, kwenye hiyo takwa. Kwa hiyo mtendee uadilifu hata mtu ambaye sio Muislamu, kama ana haki yake apewe haki yake. Ndio aya inavyotufunza, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni amana muwape wenyewe. Maana mbili hizo nimetoa. Maana ya tatu, jamii inakuwa ni mfumo. Jamii inakuwa ni mfumo. Kwa hiyo masala ya jamii hayafanywi na kikundi fulani cha watu wala hayafanywi na mtu mmoja. Kama patafanyika ubaguzi wa aina hiyo, jamii itaathirika tu, kwa sababu jamii ni pana, inawezekana ina makabila mengi. Kama kabila moja ndo litahodhi kila kitu kwenye hiyo jamii, likasema sisi ndo wenye mamlaka, tunafanya tutakavyo, patatengenezeka manung'uniko na madai kwa wengine ambao hawatendewi haki. Kwa hiyo jamii kama ni mfumo, basi ule mfumo unatakiwa urekebishwe uwe vizuri, umpe haki kila mwenye haki yake. Kwa hiyo tunapokuwa tuna jamii yetu, tuna dhamana za usimamizi wa jamii, tunamkabidhi fulani jukumu la kusimamia idara fulani, pengine ya zaka. Basi huyu anayewekwa katika hiyo idara anatakiwa awe mtu ambaye anafaa zaidi kuliko wengine wote. Na ndio maana kwenye kazi kunakuwa kuna usaili, interview, anapimwa mtu uwezo wake, weledi wake, uaminifu wake. Kwa hiyo kama mnamchagua mtu kumpa dhamana fulani, basi angalieni katika jamii yenu hiyo dhamana, faida yake na umuhimu wake. Nani mnayemweka hapo? Mumtafute mzuri zaidi wa kukaa hapo kuliko wengine wote. Huyo ndo atakuwa ahlun kwa hiyo post au hiyo dhamana mnayompa. Mnamweka mtu pahala, mumweke the most competent person, yule anayefaa zaidi. Hii kazi ana ujuzi nayo, halafu ni mtu mvumilivu, changamoto za hapa anahimili, Halafu ni mtu anayetenda haki, faida ya jamii pana itapatikana kwa kuwepo kwake. Yule ndo mnamuweka. Msimuweke mtu ambaye ni mbinafsi, ni mtu mpenda kula, mwizi, si mwaminifu, pataharibika na hiyo jamii haitonufaika na chochote kwa kuwepo kwake mtu ambaye si mwaminifu au mharibifu. Mkabidhini mtu dhima, dhamana, ambaye huyu mnajiridhisha ndo mwenye uwezo zaidi kuliko wengine, huyo ndo mnamweka mahala husika. Na kama nilivyotangulia kusema, watu wanatofautiana vipaji. Kwa hiyo kila mtu anafaa kwa eneo fulani na eneo jingine hawezi, hapa mfai. Kwa hiyo anakuamrisheni Allah muwe na umakini kwenye mwenendo wa jamii pana, kusimamia mambo ya jamii, muwe makini sana kutafuta watu ambao dhamana za kusimamia jamii wanaziweza, ndio muwape mambo ambayo yatakuwa yako ndani ya uwezo wao. Mtume alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya hivyo. Kuna watu walikuwa wanakwenda hasa wakajipeleka mbele kuomba post, naomba mie nipe dhamana fulani, anaambia wewe huwezi jukumu hili, ondoka. Anamtafuta mtu asiyetegemewa, watu hawakufikiria, lakini Mtume anaambia wewe fulani ndo utachukua dhamana hii, na kweli anatenda vizuri. Waislamu wakakomboka, pamoja na kwamba walitoka kwenye unyonge, ufakiri, lakini baadaye Waislamu walikuja kuishi maisha mazuri Uislamu ulipofikia hatua ya kwamba sasa ni dola, kwa sababu unahitajika katika jamii ya Waislamu pawe na uadilifu, pawe na uaminifu, pawe na ukweli, na watu wawe wanajituma kufanya kazi. Hapatakiwi mtu mvivu mvivu, kila mtu awe ni muhimu, mzalishaji, na halafu wasiwe bakhili, kile ambacho sio haki yake kama zaka awe anatoa ili izunguke kuwanufaisha wengine. Jamii ya Uislamu ikapiga hatua na wakafanya mambo makubwa kabisa ya ustaarabu. Ya ayyuhalladhina amanu. Sasa hapa hawakuitwa watu wote, wameitwa watu waumini. Maana waumini ndio wanapopewa amri wanatekeleza, wakionywa jambo wanaonyeka, wakihamasishwa huwa wanahamasika, wakikatazwa wanakatazika. Ukitoa kauli kwa watu wote ambao wengine unajua ni wapingaji, makafiri, pale itakuwa haina tija. Kwa hiyo kauli yenye tija kwa waumini tu, wanaitwa waumini tu, wakasemeshwa wakapewa hayo majukumu. Ya ayyuhalladhina amanu, aya ya 59 sura ya 4. Enyi waumini, inshallah na sisi tuwe tuna sifa kama hiyo. Enyi waumini, atiu Allah, kuweni watiifu kwenye amri zote za Allah. Allah akiagiza jambo tekelezeni. Atiu ni amri, yani tekelezeni. Akiagiza Allah jambo, waumini wanatakiwa wawe ni sam'an wa taa, hakuna hoja wala udadisi. Amri imekuja inatoka kwa Allah, hii amri huwa kaamrishwa muumini. Katazo limekuja linatoka kwa Allah, basi jambo hili amekatazwa muumini. Sasa taa ni obeying orders, ni kutekeleza maagizo. Fanya unafanya, acha unaacha, sitaki ujue halitakiwi, ili napenda ujue ndio linapendwa. Taa ndio inatakiwa kwa waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha, kuweni watiifu kwa Allah. Na agizo la Allah tunalipata kwenye Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha mwongozo, kinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maneno yake ambayo ndiyo ya kuwaongozea watu. Wa atiu rasula, akasema na mumtii huyu mtume. Mtume ndo aliyepewa hicho kitabu cha Qur'ani, yeye ndo mwalimu wa kukitafsiri kwa maneno na vitendo. Kwa hiyo kuna maagizo hayamo kwenye Qur'ani, alikuwa anatoa yeye mtume baada ya kufahamu Qur'ani imeagiza nini. Nyinyi hamuelewi maana yake, tafsiri yake atakupeni yeye. Akikupeni agizo mtume wenu, hamna pia pingamizi, mnapaswa mumtii tu. Huyu ni mjumbe katumwa. Ukimpinga huyu umempinga aliyemtuma, na ukimtii huyu umemtii yule aliyemtuma. Kwa hiyo kumetumika hili neno atiu, limekaririwa mara mbili, limewekwa kwa Allah na likawekwa kwa mtume wake. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, atiu llaha, kuweni watiifu kwenye amri za Allah, Wa atiu rasula, na kuweni watiifu kwenye amri za huyu mtume. Akikuamrisheni jambo huyu msikilizeni. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, chochote mimi nitakachokukatazeni acheni, hamna khiari. Ma nahaitukum anhu, kitu chochote mimi nikikukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nacho, jiepusheni nacho. Wama amartukum bihi, na chochote nitakachokuamrisheni nikikupeni agizo, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni hilo agizo kadiri ya uwezo wenu. Kwenye kuacha yaliyokatazwa hakuna kadiri ya uwezo wenu, hakuna ukiweza, acha acha, haitakiwi haitakiwi. Lakini kwenye yaliyoamrishwa Mtume akasema fa'tu minhu mastata'tum, yatekelezeni munayoamrishwa kadiri ya uwezo wenu, kiasi cha uwezo wenu, kwa sababu maamri za Allah ziko nyingi, nyingine zinakuwa kwa baadhi ya watu haziwezekani. Tumefaradhishiwa hija, lakini sio sote tunaweza kufanya safari ya kwenda hija. Inahitaji gharama, mali nyingi. Unaweza kuambiwa kwa sasa nauli tu milioni 15 safari ya kwenda Maka na kurudi, pamoja na matumizi ya kule. Hatumudu hivyo vitu. Kwa hiyo hutokwenda kuadhibiwa kwa sababu hukuhiji, japokuwa ni nguzo ya Uislamu, ni faradhi, ibada ya lazima. Lakini Allah akijua uwezo ulikuwa huna, wewe utakuwa una dharura. Kwa hiyo hili huadhibiwi kwa sababu hukulitekeleza, limekushinda. Au hata haya yanayowezekana kufanyika hapa, imependekezwa sana tusali baada ya faradhi, tusali na sunna, lakini kuna wengine wana uwezo wa kusimama usiku wakasali rakaa 11 za tahajudi na witri. Mwingine kwa afya yake hamudu kufanya hivyo, basi angalau tatu zisimshinde, tatu ndogo ndogo. Mwingine anaswali rakaa zake 11 kwa juzuu 3 usiku huo ibada zake. Mwingine hamudu kuswali kwa juzuu 3, basi angalau basi kwa sura 11 ndogo ndogo, si anamaliza rakaa zake 11 akapata na muda wa kupumzika. Kwa hiyo na hili nalo linategemea uwezo wa mtu. Mwingine anamudu kusimama sana, mwingine hamudu. Na yote yako katika kipimo hicho. Yaliyoamrishwa unalitenda agizo au unatekeleza amri kiasi cha uwezo wako, lakini yaliyokatazwa hakuna kiasi cha uwezo wako. Huwezi kusema mimi kuzini siwezi kuacha, kwa hiyo madam siwezi kuacha, Allah ndo kanikadiria, nitaendelea tu, unaenda motoni. Acha, inawezekana kuacha kila kilichokatazwa ni kibaya. Hakikukatazwa kwa sababu unaonewa choyo, ni kibaya, hakitakiwi. Acha, acha. Lakini yaliyoamrishwa wewe jipime mwenyewe, nitatekeleza amri hii kwa kiasi gani? Hicho hicho kiasi unachoweza kifanye vizuri, utapata malipo bora kabisa. Kwa hiyo ikaja atiu kwa Allah na mtume wake, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu rasula, enyi waumini mtiini Allah na mtiini mtume, wa ulil amri minkum. Na tatu ikaja na muwatii pia viongozi wenu. Ulil amri ni wale ambao wanasimamia mwenendo mzima wa jamii, viongozi wenu. Lakini imeitwa mwanzo wa aya nida ni kwa waumini. Sasa ulil amri minkum, yani ayyuhal mu'minun, viongozi wenu wa kidini, wale ambao wanalokuamrisheni ni amri ya Allah, ni amri ya mtume wake. Wao wenyewe wanapokuamrisheni weshaamrishika kwa hilo la Allah na la mtume wake. Wao wenyewe wanapokukatazeni weshakatazika kwa alilolikataza Allah na alilokataza mtume wake. Ndio viongozi wanaokuongozeni kwenye dini, ndio mnaambiwa muwatii. Lakini hapa kwenye viongozi ulil amri minkum, lile neno atiu halikuwepo, kwa sababu lile kuwepo kwake kwa Allah na kwa mtume wake pale ni necessarily compulsory, lazima mkitaka msitaki, tiini amri ya Allah na ya mtume. Lakini hapa kwa huyu ulil amri asiyekuwa mtume, panaweza pakapatikana mitikasi, ubinadamu ukamshinda, akawa anaingiza kwenye baadhi ya mambo kwa sababu ya madaraka alionayo, akaingiza vitu haviridhiwi katika dini na hawatovipenda watu. Kwa hiyo hapa atiu imeondoshwa, Ijapokuwa ni lazima pia kumtii kiongozi kama huyu, lakini ulazima wake utakuwa unategemea jinsi na yeye alivyokuwa anawatii wale wawili wa kwanza. Kama atakuja kiongozi akatumia madaraka yake vibaya, kwa sababu mimi nina pawa kwenu, natoa agizo tekelezeni, na nyinyi mtakuwa mna khiari au mtakuwa mna nafasi ya kulipima agizo lake halali au sio halali. Hapa kachemka, mnamwambia au mnafuata taratibu za kumkosoa kistaarabu bila ya fujo. Sasa ikiwa kiongozi ambaye sio mtume, ambaye ni maasumu, kiongozi kakaa kwenye madaraka yake, kaamrisha jambo, anawayumbisha watu, patatokea nizaa. Wengine watakubali kwa sababu ya kutokuwa na elimu au ya kumpenda sana au kumwogopa sana, watatii. Lakini wengine hawana hiyo kitu, watapinga au watalalamika. Sasa pakitokea hichi kitu kinawagawa watu makundi, wengine watashabikia huku na wengine watashabikia huku, wengine watasema hoja zao hawa jamaa zina msingi, wengine watasema hapana, ni mutii tu kwa viongozi. Pakatokezea nizaa. Aya ikamalizia kwa kutupa suluhisho, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikitokezea kwenye huku kumtii ulil amri, sio kwa Allah wala kwa mtume, kule hakuna nizaa, amri ikitoka kule ni taa tu. Lakini kwa huyu ulil amri anaweza akatumia madaraka yake vibaya, yakawa yanaleta mtafaruku kwenye jamii. Sasa fa in tanaza'tum, pakitokea nizaa, mizozo, mivutano, kutokufahamiana baina ya waumini kwa sababu tu ya usimamizi wa hawa wasimamizi au viongozi, ikitokezea kutokufahamiana au mizozo, farudduhu ila Allahi wa ila rasuli, mizozo yenu suluhisho lake lirejesheni kwa Allah kwenye aya zake, au lirejesheni kwa mjumbe wake kwenye hadithi au procedure ya usimamizi wake wa jamii. Kwani kwenye jambo kama hili mtume alifanya vipi? Hapa rai zenu hazina maana ikiwa kuna suluhisho kwenye kitabu cha Allah au kwenye mwenendo wa mtume, mnatakiwa mtii huko, mfuate huko kwa kwanza. Fa in tanaza'tum fi shay'in, mkizozana kwenye kitu, farudduhu ila Allahi wa ila rasuli, mlichozozeana hicho suluhisho lake litafuteni kwa Allah kwenye aya zake, au litafuteni kwa mtume kwenye mwongozo wake. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi ni kweli mnamwamini Allah na mnajua urefu wa safari yenu kuelekea kwake, basi suluhisho la matatizo yenu mfanye utaratibu huu, kitabu mtumie na mwenendo wa mtume. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivi kwenu ndo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya hitilafu zenu na tofauti zenu, kitabu cha Allah na suna ya mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii kwa suala la kila kitu kinachotokea katika jamii ya watu suluhisho lake liko kwenye kitabu. Kwanza kuna aya ya Qur'ani yenyewe imesema, wama ikhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, nyinyi watu hapo duniani hamtohitilafiana kwenye chochote isipokuwa hitilafu yenu hukumu yake, maamuzi yake, suluhisho lake kwa Allah lipo tu. Kitakachokuwa kinasumbua hamjui hili jambo hukumu yake ikoje kisheria. Kwa hiyo tafuteni wenye kujua sheria, wenye kujua kitabu cha Allah, wenye kujua mwenendo wa mtume. Hawa ndo muwatumie wakutafutieni suluhisho la yale yanayozuka kwenye jamii zenu. Mkiishi hivyo, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, mtakuwa mmefanya jambo bora na ndiyo tafsiri nzuri ya mambo yanayozuka kwenye jamii zenu. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayuha alladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila ar-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimina walmuslimat walmu'minina walmu'minat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala alhabibu almustafa: albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan: ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba.